Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko amefunga mkutano wa Baraza la Taifa la Uwekezaji Wananchi Kiuchumi jana na kuzitaka sekta za ununuzi kuwapa kazi wawekezaji wa ndani. Akizungumza na NMTV, meneja wa taasisi ya ununuzi ya PPRA Vicky Molel amesema watahakikisha kuwa kila mwekezaji wa ndani atakayejisajili katika mfumo wa elektroniki yani NeST watapewa tenda bila upendeleo.
Meneja huduma za kanda Pwani PPRA. Katika kongamano hili la nne la ushiriki wa Tanzania katika miradi ya kimkakati na uwekezaji, PPRA ni mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma ambayo ina jukumu la kusimamia shughuli zote za ununuzi wa umma nchini. Hivyo ina jukumu la kusimamia utekelezaji wa sheria ya ununuzi wa umma. Kwa sheria ya ununuzi wa umma iliyotangazwa mwaka 2023 imetoa fursa za upendeleo kwa kampuni za ndani, na kwa fursa hizo kampuni mbalimbali zinaweza kufaidika, na watu au kampuni zinazofanya biashara ndani zinaweza kutumia fursa hizo ambazo zimewekwa bayana kwenye sheria mpya ya ununuzi wa umma, ikiwemo fursa kwa makundi maalum ambayo inahusisha wanawake, vijana, wazee na watu wenye ulemavu, kwamba taasisi nunuzi zinapaswa kutenga asilimia 30 ya bajeti ya ununuzi kwa ajili ya kutoa hizo fursa kwa makundi hayo ambayo nimesema. Na Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma ina jukumu la kufuatilia na kuhakikisha kwamba fursa hizo zimetengwa kwa ajili ya haya makundi maalum na yanatekelezeka. Na mpaka sasa kwa kupitia mfumo wa ununuzi wa umma wa kielektroniki yani NeST, tayari makundi maalum kadhaa yamekwisha kupewa kazi ipatayo takribani shilingi bilioni 1.9. Na niombe kwamba kampuni mbalimbali au wafanyabiashara waweze kujiandikisha katika mfumo wa ununuzi wa kielektroniki yani NeST ili waweze kushiriki katika fursa mbalimbali ambazo zinatangazwa na taasisi nunuzi. Kwa kutumia mfumo wa ununuzi wa kielektroniki, mfumo huu unaweka uwazi na usawa katika zabuni zinazotangazwa. Hivyo kila mmoja ana fursa sawa ya kuweza kushiriki katika zabuni na wasihofie masuala ya kujuana au kufahamiana ambayo imekuwa ni itikadi ya nyuma wakati hatuna mfumo. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anaona kwamba ana sifa ya kufanya kazi na serikali wajisajili katika mfumo wa ununuzi wa kielektroniki, na fursa zipo zinatangazwa ni kwa ajili ya kila mmoja, na kwa kutumia mfumo huu wa ununuzi fursa hizo zinaweza kupatikana na mtu yeyote.
Kutoka Dar es Salaam, Nicholas Mushi wa NMTV.
Asante kwa wale ambao walikuwepo kuanzia jana.